Tu kwa faida ya mtazamaji utueleze uko katika kituo gani na hivi sasa kama kura zimeanza kuhesabiwa, hesabu iko namna gani?
Na Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika shule ya upili ya Nakuru, samahani, ya Moi ya upili, ambapo ni zoezi tu nzima la kuhesabu na kujua pengine ni nani amepata nini kufikia mwendo wa saa 12 punde tu vituo vyote vilipofungwa. Kufikia sasa kile kinachoendelea ni kwamba pengine tu mpigaji picha iwapo ataweza kukupa picha, mtazamaji aweze tu kuona pengine kile kinachoendelea hapa hivi ni kwamba wale wa maafisa husika katika shughuli hii nzima ya kuhesabu, wakiwemo wale wa kutoa, niseme tu kwamba kutoka wale wanasimamia vyama tofauti tofauti, wale wa niseme wahusika wote wako hapa kuhakikisha tu kwamba hakuna linalo kuwa na dosari, na tumekuwa katika vituo tofauti tofauti, na tulipo ni katika eneo bunge la Nakuru Magharibi, shule ya upili ya Moi, ambapo ni zoezi tunaloendelea sasa hivi. Ukiangalia ni shughuli kidogo kidogo, kwa maana tayari washamaliza ile kazi kubwa ya kuhesabu na kujua pengine sasa kile kinachoendelea ni kwamba wale wanaosimamia waniaji kiti cha urais tofauti tofauti wako hapa kuile tu kubaina kujua kwamba kile kinachofanywa hapa ni kwa njia wazi na wote wameshiriki na kuhakikisha kwamba hakuna lile atakayekuwa pengine nafasi ya kuwa na kulalamikia lolote. Tumekuwa hapa na pia katika shule hii kuna vituo tofauti tofauti zile za kupiga upigaji kura, na tukule ambapo tumekuwa tayari washakamilisha. Kinachoendelea ni kuhesabu na kujumlisha na kujua pengine nini kimekuwa katika kaunti ya Nakuru. Pengine tu kwa faida mtazamaji pengine ambaye anajiunga nasi sasa hivi ni kwamba kuna zaidi ya wapigaji kura milioni 1 wale ambao wameshiriki katika zoezi hili la upigaji kura katika kaunti ya Nakuru, kukiwa na vituo vya upigaji kura 2055 wote wakishiriki tu na kupiga kura kwa kisa ambacho kilikuwa tu pengine kile cha kutia doa kilikuwa sehemu ya Nakuru Mashariki kuliko kuwa na mbunge wa eneo hilo David Gikaria alikamatwa mwendo wa saa 11 leo jioni, dakika chache tu kabla ya kura kukamilika upigaji kura, kwa madai ya kupigana na vile vile pia kuzua rabsha katika kituo cha upigaji kura. Sasa hivi bado yuko korokoroni akiwa katika kituo cha polisi cha Central. Hiyo ni kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru, Bwana Peter Mwanzo. Vile vile pia katika eneo la Rongai kulikuwa na upigaji kura. Niseme kwamba tatizo lilikuwa tu moja katika upigaji kura mzima, hakukuwa na ile nafasi wakazi wa Rongai kupiga kura kumchagua yule mjumbe atakayekuwa akiwakilisha kwa miaka 5, kisa kikiwa kutokana na ukosefu wa makaratasi muhimu ya kupiga kura kwa wajumbe. Lakini hilo tumeona IEBC ikisema kwamba kwa muda wa wiki mbili kutakuwa na uchaguzi huo ukifanyika katika eneo hilo la Rongai. Tumekuwa tukizuru maeneo tofauti tofauti, tumekuwa eneo la Gilgil, tumekuwa sehemu ya Bahati ambayo ni moja yake ya kaunti, niseme tu kwamba maeneo bunge 11 yanayopatikana katika kaunti ya Nakuru, na vile vile pia ward zile zilizo katika kaunti ya Nakuru ni 55. Kote kumekuwa na shughuli nzuri, hakuna lolote lile ambalo pengine tulikuwa la kutilia shaka. Wapigaji kura wamekuwa na nafasi ya kupiga, lakini ambapo tumekuwa tukizunguka pita pita zetu, tumebaini kwamba idadi ya wale ambao wamejitokeza kupiga kura kila kule ambapo tumekuwa nao kupita hakuja kuwa na idadi nzuri ya wale walikuwa wakija kupiga kura, lakini mbivu na mbichi itabaini, tutabaini tu pengine punde tu IEBC itakapokuwa ikitoa idadi ya watu ambao watakuwa wameshiriki. Kinachoendelea sasa hivi ukiangalia tu karibu ni kwamba maafisa wa IEBC wako katika shughuli zile za mwisho mwisho za kuhakikisha kwamba kila kitu kimekuwa kulingana na mujibu wa sheria. Ni shughuli tu ambayo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu na kujua pengine ni lipi litakalokuwa likijiri kwa upigaji kura. Nilivyokuambia ni kwamba ni 1,054,855 wale ambao wameshiriki au wale waliokuwa na jukumu hilo la kupiga kura. Ni swala ambalo tutafuatilia na kujua na kumjuza mtazamaji pindi tu tutapokuwa tukipata lolote lile la muhimu na kumwambia mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka kaunti ya Nakuru katika shule ya upili ya Moi, mie ni Evans Asiba, kwako Mwanahamisi.